Mmoja mkazi wa Amani Road Kipangani, Hamadi Mselem Yusuf mwenye umri wa miaka 30 amekutwa akiwa ameuawa na watu wasiojulikana na kisha mwili wake kutupwa kando ya barabara karibu na ziwa la Mapungo mjini Ole katika wilaya ya Chake Chake.
Eneo hili ambapo amekutwa mwili huu wa marehemu ni mpakani kati ya wilaya ya Wete na wilaya ya Chake Chake, ambapo inasadikiwa kuwa marehemu huyu ameuliwa katika eneo la wilaya ya Wete na kuja kutupwa huku katika eneo la wilaya ya Chake Chake. Je, mkuu wa wilaya ya Chake Chake anasemaje juu ya tukio hili?
Kijana wetu huyu ni mwananchi wa shehia mjini Ole ambaye anakaa Amani Road, anaitwa Hamadi Mselem Yusuf, kijana ambaye kwa kweli ufuatiliaji wa awali umeonekana kwamba hujuma hii imetokea sehemu nyingine ambayo ni mpakani baina ya wilaya ya Chake Chake na wilaya ya Wete. Hiyo ndio hali halisi ambayo tumeikuta katika wilaya yetu leo asubuhi.
Daktari dhamana wa hospitali ya Chake Chake Dr. Ali Omar Khalifa aliyeufanyia uchunguzi mwili wa marehemu huyo amesema kifo cha marehemu kimesababishwa na kipigo kilichopelekea kuvuja kwa damu nyingi mwilini.
Sehemu ya kichwa ana majeraha manne, majeraha manne kwenye mguu wake wa kulia, sehemu ya mkano. Majeraha haya yalisababisha huyo marehemu kupoteza damu nyingi sana, kitu ambacho kimesababisha kupoteza maisha huyu jamaa ni damu nyingi iliyopotea na hivyo kusababisha kupoteza uhai. Lakini vile vile imebaini kwamba huyu marehemu alipigwa mbali na hayo mapanga au kitu chenye ncha kali, lakini pia alipigwa na kitu kizito sehemu mbele ya uso ambacho kilisababisha kupata mtikisiko kwenye ubongo.
Baadhi ya wananchi wa maeneo hayo akiwemo sheha wa shehia hiyo amesema wameshangazwa na kifo hicho. Naye kamanda wa polisi mkoa wa Kaskazini Pemba, kamishna msaidizi Juma Sadi amesema wameanza upelelezi wa kutaka kujua waliomuua kijana huyo ili sheria iweze kuchukua mkondo wake.
Huyu sababu nyingi ninazozipata mimi kama ni sheha, kwanza ni makesi mengi sana huyu kijana yashanifika, mambo ya wizi hizi, kuiba kuku, ndizi, nazi, balaa balaa kama hizo hapo. Makesi kesi mengi sana ni balaa, vijana manunda wengi sana katika ule mtaa pale Amani Road inakuwa ni tishio. Hizi ndo kesi zake nazipata. Kwa hivyo nafikiria kwamba labda ni haya haya mambo ya mabalaa balaa zake ndio yalomkuta akafika kupotezea maisha yake.
Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar.